Karibu kutazama Zulia Jekundu ama ukipenda Red Carpet kutoka Swahili hapa Washington DC. Wiki hii basi mko na mimi Idi Ligongo, tutawaletea burudani za kila aina kuanzia muziki, mavazi, bila kusahau michezo kutoka pande zote za ulimwengu. Lakini pia tuanze kutazama habari za burudani ambazo zimetamba kwenye vyombo vya habari wiki hii.
Wiki ya mitindo ya mavazi ya couture imefana sana mjini Paris, licha ya vurugu pamoja na maandamano yaliyoikumba Ufaransa wiki hii. Wanamitindo kutoka maeneo mbali mbali duniani wameonyesha ubunifu wao, huku pia wapenzi wa mitindo wakifurahia kile wanachokiona kwenye maonyesho ya makampuni pamoja na wabunifu tofauti tofauti. Katika onyesho lake la msimu huu, mbunifu wa Dior, ninamzungumzia Maria Grazia Chiuri, alijikita katika mitindo ambayo mara nyingi huhusishwa na mtindo wa haute couture na kuonyesha safu ya nguo nyembamba na kofia zenye rangi tofauti zikiwa zina muonekano wa mbali na rangi za dhahabu na fedha. Onyesho hili basi lilifungua siku ya kwanza ya wiki ya haute couture mjini Paris, likiwavutia umma wa watu, wapiga picha na watu mashuhuri kwenye lango la jumba la makumbusho la Rodin. Mkurugenzi wa ubunifu wa kampuni ya Chanel, huyu si mwingine anaitwa Virginie Viard, alichagua eneo la ukingo wa kulia wa mto Seine kwa ajili ya onyesho lake hili, mazingira ambayo yaliongeza upepo kwa wanamitindo wake maridadi. Wanamitindo walitembea pembeni ya mawe yaliyopambwa karibu na mto, wakionyesha suti za kuvutia zilizorembeshwa kwa michoro ya maua ya majira ya vuli, huku watalii pia wakiwa kwenye boti za kitalii wakitazama onyesho hili. Mwanamitindo Stephanie Roland alitoa heshima maalum kwa mwimbaji mashuhuri wa opera Maria Callas aliyezaliwa miaka 100 iliyopita. Kwa mitindo yake alitengeneza mandhari ya jioni ya mwaka 1958 wakati dunia nzima ilipojitokeza kuangalia tamasha la mitindo, huku akishirikiana na Muitaliano maarufu soprano. Roland anasema kwamba ulikuwa ni usiku wa kuvutia zaidi na wa kifahari kuwahi kutokea.
Inspiration is Maria Callas.
Msukumo ni Maria Callas, ni kumbukumbu ya miaka 100 ya kuzaliwa kwake, na ni ngumu kumwakilisha Maria Callas, ni wajibu. Kwa hiyo nilitaka sana kutizama tabia yake, nguvu zake, uke na usikivu. Ilibidi apigane sana, kwa hivyo ilibidi awe na nguvu.
Through her strength, the femininity and the sensitivity. She had to fight a lot.
Mwana mitindo Giambattista Valli alionyesha makao makuu ya ofisi yake mjini Paris, ikiwa ni hatua chache tu kutoka ukumbi maarufu wa opera na bale wa Opera Garnier. Valli alitumia ofisi zake kuonyesha mitindo yake mipya ya majira ya baridi mwaka 2023-2024. Alisema kwamba mkusanyiko wa mitindo yake ya majira ya baridi umekuwa njia ya kuangalia shughuli zake siku za nyuma. Kwa nini alianza kufanya kazi hii? Kwa nini aliichagua Paris? Na nini maana ya couture?
Flowers and gardens is my obsession, but in this case it was much more about
Maua na bustani ni kitu ninachopenda sana, lakini katika mitindo hii ilikuwa zaidi kuhusu rangi nyeusi na nyeupe. Karibu michoro yote ni rangi nyeusi na nyeupe, au picha hizi ambazo ni nyeusi na nyeupe. Kwa hivyo nilipenda wazo hili na ilikuwa karibu nisahau kuhusu rangi. Ninapenda wazo hili.
This pink, but it's like powdery pink, almost like something like part of the skin of a woman or something. Well, I loved this idea.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Herman da Silva ni mmoja wa marapa wakali na maarufu Msumbiji, huku akiwa ameshiriki kwenye matamasha na project nyingi nje na ndani ya nchi. Wiki hii alizungumza na VOA kuhusu kazi zake, hali ya muziki wa hip hop nchini mwake na umuhimu wa yeye kuwa mwanaharakati.
Gravava em casa, eram brincadeirinhas mesmo, pôr na internet, partilhar com outros amigos.
Nilikuwa nikirekodi nyumbani, kuchapisha kwenye mtandao na kushirikiana na marafiki wachache, lakini baadaye katika kundi la 360 Graus.
Mas depois na 360 Graus, como era um grupo que estava mais com mais feeling, mais profissional, era um organizado.
Kwa kuwa kilikuwa kikundi chenye hisia zaidi na taaluma nzuri, niligundua kuwa muziki ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kufika kote nchini na duniani kote.
Foi que eu vi amadurecer mesmo que a música é uma coisa mais séria, é uma coisa que pode chegar a todo o país e por aí fora.
De nada vale seres forte em conhecimento ou fisicamente, se não fores forte mentalmente. Às vezes está tudo bem contigo, ignora.
Tento fazer o máximo para não me desligar da música.
Ninajaribu niwezavyo kutotenganisha muziki na upande wangu wa ubunifu.
Do meu lado criativo. Na escola, estudar, falar qualquer coisa,
Kwa hivyo hata ninapokuwa shuleni nikisoma, nikisikiliza, nikizungumza chochote, najaribu kila wakati kutafuta jinsi ninavyoweza kuunganisha hayo yote.
implementar isso na música. Ser um bocadinho diferente, é a mesma coisa, toda hora da mesma forma.
Mimi hujaribu kila wakati kuwa tofauti, sio kusema kitu kimoja kwa njia ile ile.
Pode até ser um assunto sério, mas procuro uma outra forma de falar que essa coisa mais leve para o ouvido.
Hata kama ni swala zito, napata njia tofauti ya kufanya ili kulifanya kuwa rahisi.
Temos, acho que um bocadinho de tudo.
Ni vizuri kuwa na utofauti. Tuna ushirikiano kadhaa, tunabadilishana mawazo na tunasaidiana, tunafanya kazi pamoja kwa ajili ya muziki bora wa hip hop wa Msumbiji. Tunachohitaji zaidi ni nidhamu na kuendelea mbele. Siku moja tutafikia malengo na kiwango cha rap cha nchi zingine zilizoendelea zaidi au aina zingine zilizopo ulimwenguni.
E persistência, né? Não desistir, que epá, vamos conseguir chegar ao patamar dos outros, tanto do rap dos outros países mais desenvolvidos por aí fora, como dos outros gêneros que existem.
Mgomo wa waandishi wa televisheni na filamu huko Hollywood umekuwa ukiendelea kwa muda wa miezi miwili na kusababisha utayarishaji wa vipindi vya televisheni na filamu kuathirika na kugharimu California mamilioni ya dola, ikiwa ni hasara ya kila siku. Ripoti ya Angelina Bagdasarian inasimuliwa zaidi hapa na Patrick Nduwimana.
Tangu mwanzoni mwa mwezi Mei, waandishi wa filamu huko Hollywood wamekuwa ni tukio la kila siku nje ya studio za filamu wakiwa na mabango na kudai malipo zaidi. Mwandishi wa Hollywood Stuart Beattie, ambaye aliandika hadithi kwa ajili ya filamu ya Pirates of the Caribbean and I, Frankenstein, anasema maisha yake yalitupwa nje ya mkondo wa kawaida na badala ya kuandika hivi sasa ana kibarua cha kugoma kila siku akipigania haki yake.
None of us want to be here. We'd all much rather be telling stories, but we've been forced to come out here by the studios.
Hakuna kati yetu anayetaka kuwa hapa. Sote tungependa tuwe tunaelezea hadithi, lakini tumelazimika kuja hapa nje ya studio kugoma.
Beattie alimchukua mtoto wake wa kiume ambaye atakuwa mwandishi wa filamu siku za usoni kugoma pamoja naye. Wakati wa migomo mfululizo mara ya mwisho mwaka 2007, wawili hao pia walikuwa pamoja.
In 07, I had my son with me there in 07.
Mwaka 2007 nilikuwa na mtoto wangu wa kiume, alikuwa mdogo zaidi wakati huo.
He was much smaller then. Now he's much bigger, so that's one difference.
Hivi sasa ni mkubwa. Kwa hiyo kuna tofauti, lakini mwaka 2007 ilinilazimu kuelezea watu kwa nini tunagoma.
But back in 07, I had to explain to people why we were striking. People didn't understand.
Watu hawakutuelewa.
Some people got angry at us for striking.
Baadhi walikasirishwa na mgomo wetu.
Mgomo huu kwa mujibu wa Writers Guild unaigharimu California na Hollywood kiasi cha dola milioni 30 kwa siku ya mapato yanapotea. Biashara ndogondogo huko California zinaathirika pia. Milt and Eddie, kampuni ya kufua nguo, iko katika wakati mgumu sana pia. Kabla ya mgomo, meneja mkuu Robert Shapiro anasema studio nyingi kubwa zilifika kwake kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kufua mavazi yao.
We've definitely seen a downturn.
Kwa hakika tumeona kushuka kwa biashara ya burudani, kimsingi kwa sababu utengenezaji filamu umeathirika, na matokeo yake tunaona wanamitindo wachache na watengenezaji wa mavazi ambao wanafika hapa.
Migahawa na wataalamu wa urembo wanapoteza fedha pia. Kwa hiyo watengeneza nywele na wale wauza maua ni hivyo hivyo, hali kadhalika, wakiwemo wapambaji na mafundi umeme. Kwa sasa hakuna dalili ni muda gani mgomo huo huenda ukadumu. Hakuna mazungumzo kati ya studio na waandishi ambao yamepangwa, na kuna nafasi kuwa wanachama wa Screen Actors Guild huenda nao wakaingia katika mgomo. Mkataba wao unamalizika Ijumaa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Wachezaji wa video za mitandaoni nchini Kenya maarufu kama online gamers wanaungana ili kutetea kuletwa kwa seva ya kiwango cha juu barani Africa ambazo zina nguvu na udhibiti zaidi. Kando na Africa ya Kusini, nchi za Africa hazina seva, hivyo inawaweka wachezaji katika hali mbaya na kuwakatisha tamaa wengi kujiunga na michezo ya mtandaoni. Tutazame ripoti ya Mohamed Yusuf kutoka Nairobi.
Brian Dianga, shabiki wa e-sport jijini Nairobi, alianza kupenda michezo ya video akiwa na umri mdogo. Yeye ni miongoni mwa wataalamu wa michezo ya video barani Africa, akilisukuma bara hilo kupata fursa ya kuwa na kiwango cha teknolojia kilichopo kwa wachezaji wengine kote duniani.
I feel anyone can be in it.
Nahisi mtu yeyote anaweza kuingia katika michezo hii. Nilianza kucheza michezo ya video kama kupitisha muda tu. Halafu nikasonga mbele, tulitoka katika kucheza kwa kujifurahisha na sasa kucheza kwa kupata malipo.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na wachambuzi wa michezo katika kampuni ya Newzoo, kuna wachezaji milioni 186 barani Africa chini ya jangwa la Sahara. Licha ya kuongezeka kwa idadi ya wachezaji katika miaka ya karibuni, bara hilo linakabiliwa na changamoto katika kukidhi nafasi ya ukuaji kwenye sekta hiyo yenye ushindani. Wataalamu wanasema ukosefu wa usawa wa kiuchumi, udhaifu wa mawasiliano ya internet na ukosefu wa seva zinazofanya vizuri zinadumaza ukuaji wa e-sport barani Africa. Wakati wa mashindano, wachezaji wa Kiafrika wanategemea seva za Afrika Kusini, ambayo ni mwenyeji wa michezo michache kati ya mamia iliyopo katika sekta ya michezo hiyo ya video.
Millisecond is the metric that we use now to measure the amount of time that takes from one device to reach the server of that particular game to that region and back.
Millisecond ni metric ambayo inaonyesha namna ya kupima kiwango cha muda ambao itachukua kwa kifaa kimoja kuifikia seva ya mchezo maalum katika eneo hilo na kurejea. Kwa hiyo millisecond wakati muda ukiongezeka unakuwa mkubwa sana, na kilicho kigumu zaidi ni kucheza kupitia mtandao.
So the millisecond, as the distance increases, becomes much, much larger. And the more larger it is, the more difficult it is to actually play online.
Nchini Kenya, jamii ya wachezaji wa michezo ya video wanafanya kazi kufungua uwezo mkubwa wa mchezo huo barani Africa. Mjini Nairobi, wachezaji hucheza katika mchezo ambao hauna seva huko Africa. Mshindi wa tukio hilo anapata fursa ya kushiriki katika michezo hiyo nchini Romania na kucheza kwa njia ya mtandao na wachezaji wengine kutoka Amerika, Asia na Ulaya. Ni fursa nadra kwa wachezaji wengi wa Kiafrika kwa sababu bara hilo halina internet ya uhakika na seva za mchezo ni chache.
The outside of the continent, it's not easy to get a good connection with them. So the game is not going to be played because we're outside the continent.
Nje ya bara hili si rahisi kupata mawasiliano mazuri nao. Kwa hiyo mchezo hautacheza kwa sababu uko nje ya bara hilo.
So now the only option we have left is now for us to travel to them, for them to come to us, and then we play.
Hivi sasa njia pekee ambayo imebaki ni kusafiri au kwa wao kuja kwetu na halafu tunaweza kucheza.
And that's why I'm really looking forward to this, so I can get to meet these players and play with them.
Ndiyo maana kwa kweli ninatizama sana safari hii ili niweze kukutana na wachezaji hawa na kucheza nao.
Wachezaji wa michezo ya video wanasema wanaondoka kutoka kompyuta zao ili kuwashawishi wahusika wa mchezo huo kutoa seva na kuwashawishi watoa huduma ya internet kusaidia katika kujenga miundombinu ya e-sport na kukuza sekta hiyo ya mabilioni ya dola.
Na hapa ndipo tunafika mwisho wa ZJ ama Red Carpet kwa wiki hii. Usikose kulike, kusubscribe na kushare online. Tunapatikana vile vile katika voaswahili.com, vile vile ukurasa wetu wa Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Mimi naitwa Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami kwa wiki hii ndani ya Zulia Jekundu.